Ni tukio lililoteka hisia za wengi, kwani limetokea katika eneo lilipokuwa likifanyika kongamano la kidini. Pamoja na vifo hivyo, watu wengine 16 walijeruhiwa na sasa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa ya Mawenzi. Rais wa Tanzania John Magufuli leo alipokuwa akiwaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni, ametoa pole kwa wafiwa.
Ninarudia tena kutoa pole kwa misiba ambayo imetuandama katika siku hizi za karibuni. Wale ndugu zetu kule Moshi za 20, kule Lindi zaidi ya 21 na sehemu zingine zingine kwa ajili ya mafuriko na ajali mbalimbali. Lakini pia tuna vijana wetu 10 walikuwa kwenye mazoezi ya jeshi la wananchi, nao walifariki.
Huko Moshi, ibada maalum ya kuaga miili ya waliofariki katika tukio hilo imefanyika na baadaye ndugu kukabidhiwa miili kwa ajili ya mazishi. Katika viwanja vya Mashujaa, simanzi na vilio vilitawala kwa waliofika kuwaaga wapendwa wao. Gumzo hivi sasa ni kuhusu masuala ya usalama panapokuwa na mkusanyiko wa watu. Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujua nini wanawaza kuhusiana na hili.
Yule angekuwa mwanasiasa, polisi wangekuwa haraka sana wameenda kumshusha jukwaani saa 12 kasoro 3 tu wangemshusha, akaambia muda umeisha. Tumeshashuhudia sana wanasiasa wengi wanashushwa majukwani na wanakataliwa kuambia kwamba hatuna askari wa kutosha. Sasa hapa inaonekana askari wametosha. Kwanza, kwa nini ilipofika saa 12 hawakuambia basi? Kwa nini wakaacha mkutano ukaendelea mpaka zaidi ya saa 12?
Mikusanyiko wa watu ambayo inakuwa na watu wengi kama ile, lazima vyombo vya ulinzi vinakuwepo. Red Cross, watu wa Red Cross wanakuwepo. Na umakini katika ile mikusanyiko, kwa sababu kama eneo lile lilikuwa na milango kama minne, wanavyosema ilikuwa na milango minne ya kuingilia, iweje utumike mlango mmoja?
Kuwepo na ulinzi kamili, vibali wanapata kwamba ili wafanye shughuli zao. Wapatapo vibali, je, ulinzi unakamilika?
Mpaka sasa kiongozi wa kanisa la Inuka Uangaze Boniface Mwamposa bado angali mikononi mwa jeshi la polisi kufuatia tukio hilo, ambapo inaelezwa kwamba taratibu za kisheria bado zinaendelea. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.